Yes, bwana, katika stori kubwa ambazo zimekuwa zikipita leo kwenye mitandao ya kijamii, basi ni story ambayo inamhusu Harmonize, Jux pamoja na Darasa. Sasa imekuwaje mpaka mimi nakuletea story hii? Hii story bwana imekuja baada ya Harmonize kuweza kutoa listi ya wasanii ambao watakaoenda kuperform kwenye show yake inayotegemewa kufanyika hivi karibuni. Sasa katika listi hiyo alikuwepo Jux pamoja na Darasa, lakini Jux pamoja na Darasa walikuwa hawajakubaliana makubaliano yoyote yale na msanii huyu Harmonize ambaye ni CEO wa Konde Gang, na wakaja juu kwenye comment na kuongea kwamba kwa nini unaandaa show yako na unatoka kwenye listi pasipo kutushirikisha, na sisi sehemu nyingine tuna ratiba zetu. Je, ukituharibia na watu wakajua tumechukua hela huku au tumechukua dili huku na huku na tarehe hiyo, unaweza tukawa tuko na jambo, kwa nini hujatushirikisha? Sio kwamba hatupendi kusapoti, tunapenda kusapoti wasanii wenzetu, lakini utaratibu ufuatwe. Hayo yalikuwa ni maneno ya Jux, lakini pia Darasa na yeye aliongea maneno kama hayo hayo yakiendana kwamba kwa nini hajamshirikisha kwenye maamuzi kuweza kumweka kwenye tangazo hilo pasipo kumshirikisha wala kushirikisha management yake. Hii story bwana imekaa hivyo. Kwa hiyo msanii huyu wa Bongo Flava Harmonize aliingia moja kwa moja na kuamua kuposti pasipo kuwashirikisha wasanii wenzake. Na baada ya hapo bwana ikawa ni noma, na akaamua kurudi mwenyewe kwenye Instagram na kufuta ujumbe ule, lakini pia msanii Jux aliweza kumwambia naomba ufute mara moja, na msanii huyo akaamua kufuta ujumbe huo na kubadilisha list ya wasanii watakao kuwepo, lakini alimtoa Jux pamoja na Darasa. Bwana, hii ni Msasa Media. Fanya kama una subscribe, ku comment pamoja na kulike. Inapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online. Bana, Msasa kisasa zaidi.